Karibu kwa Getembe Electricals. Leo nataka kuonyesha taa ambayo ni ya kisasa, taa ambayo unaweza punguza mwangaza na kuongeza ukitumia kamba na vile unaiunganisha hadi ikuwe taa. Taa yenyewe ndio hii na inakuja na vitu zake. Sasa hizi ndio vitu zake, na lazima ukuwe unajua gani inaenda wapi, sababu ukikosea tena utarudia kufunga hii taa upya. Sasa utafunga moja kwa moja hivyo, zinaingia namna hiyo. Lazima uwe umefunga kadhaa ndio uweze kuelewa gani ndio inaenda wapi. Tunajaribu kuharakisha kidogo namna hii. Unazunguka zote hadi zote zitoshee hapo juu. Unaishikisha juu chini. Taa maridadi sana, taa ambazo ni za bei kali. Sasa ukishamaliza kuweka hizi inakuwa namna hii, inakuwa namna hii. Alafu unachukua hizi zingine ambazo ni nyeupe. Lazima ujue gani inaenda wapi, ama utarudia ama utang'oa yote tena urudie. Sasa unazunguka na hii hivi, unafanya hivi vile unaona nafanya. Enda hivyo. Hii unakuwa umemaliza awamu ya kwanza, inakaa namna hiyo. Sasa unaingia awamu ya pili, nayo pia iko na njia yake, na ukiingisha inakwama yenyewe, hakuna kulazimisha namna hiyo. Hivyo unaenda ukiziweka, unamaliza. Hiyo ni awamu ya pili. Kumaliza awamu ya pili inakaa namna hii. Sasa unaenda ya tatu namna hiyo. Ni taa maridadi sana kwa namna hiyo.
Pia hizo zinaingia hivyo. Ukishamaliza unaenda awamu ya nne ambayo ni ya mwisho. Sasa unaenda awamu ya nne ambayo ni ya mwisho. Hiyo tunajaribu tuharakishe kidogo sababu ya muda. Hii ndio awamu ya mwisho ili tuweze kuifunga taa hii juu. Inasaidia mafundi wengi ambao wanapatana na taa kama hizi zinawashinda kufunga. Kwa hivyo sasa tushamaliza. Tushamaliza, hii taa inakaa namna hii. Inakaa ni kama imebomoka. Taa ambayo ni mrembo sana. Ukimaliza inakaa namna hii. Alafu hii ndiyo ambayo tunatumia kuishikisha juu. Unaingisha hapo alafu inajishikilia yenyewe. Ikishajishikilia yenyewe, hiyo ndio unatumia kushika juu. Na iko na mahali hapo ambayo inakuonyesha vile unaifunga. Hapo tu ndio unaonyeshwa, huko kwingine huonyeshwi. Alafu hii ndio unaishika juu, inashika hiyo taa. Sasa ukishaifunga juu namna hiyo, ukitaka ikue ipunguze mwangaza, unavuta hiyo kamba, inakuwa kama mpira. Ukitaka mwangaza ikue mingi, unavuta hii kamba nyingine, alafu mwangaza inakuwa mingi. Like and subscribe uweze kuona video zetu zingine. Asante.